Hatua hiyo imechukuliwa kwa masikitiko makubwa na wafanyabiashara wa maduka katika soko hilo ambao wamesema hawapingi kulipa kodi bali wanaomba ipunguzwe na wakae meza moja na viongozi wa serikali ili waweze kufikia mwafaka.
Kwa kweli, yani ufungaji huu wa soko unatuathiri sana, kwa sababu tunasomesha na saizi ni kipindi cha kulima, inabidi tupate hela tuwape watu wa kupalilia mashamba na kutia mbolea na kadhalika. Sasa wanapofanya hivyo wanatuumiza sisi wafanyabiashara, kwa sababu tunachoumia zaidi ndio hilo. Sisi hatujakataa swala la kusema kwamba tulipe pango. Hilo pango walipopandisha sawa, lakini sasa tunaomba watushushie hiyo asilimia walioweka ni kubwa mno.
Makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara wa masoko ya manispaa ya Songea Uwabimaso Bwana Leonard Chiunga amemuomba mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge kutanzua mgogoro huo kwani wafanyabiashara hao wamekopa benki.
Tunamuomba mkuu wa mkoa aturuhusu sisi wafanya biashara tufungue biashara zetu, tuendelee na biashara zetu, tuendeleze vikao, kwa sababu tunaamini hakuna mgogoro usioisha bila vikao.
Kwa upande wao wananchi wameomba pande mbili hizo za viongozi wa serikali na wafanyabiashara kukaa meza moja kwani wao ndio wanaumia kwa kukosa mahitaji yao.
Ase, kwa kweli kwa ujumla adha ni kubwa sana. Kama unavyoniona nipo eneo hili la soko, na ujio hasa toka nyumbani kuja hapa ni kwa ajili tu kuja kupata mahitaji kama kawaida, kama mahitaji tunapopata mahitaji yetu ya kila siku. Lakini sasa katika hali ya kushangaza, tunashangaa tunakuja hapa tunashangaa maduka yamefungwa, huduma hamna, haieleweki eleweki.
Zungumza kwa simu na ITV, mkuu wa wilaya ya Songea Bwana Pololeti Kamando Mgema amesema amewaamuru wafanyabiashara hao kufunga maduka hayo kwa kuwa wamegoma kusaini mkataba mpya wa pango na kwamba wanadaiwa shilingi milioni 100.
Nimeona hapa maduka soko kuu yamefungwa, wanasema wewe ndio umeamuru wafunge.
Ndio.
Sasa nikataka nijue sababu hasa ni nini?
Hawana mikataba na halmashauri.
Kwa hiyo wamefunga wao au nyinyi kama kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ameamuru wafunge?
Sisi tumeamuru wafunge.
Nikiripoti kutoka katika soko kuu la manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.